Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Karibuni katika ibada yetu ya leo. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa siku njema ambayo umeifanya. Tunaomba Mungu Baba, tunapoanza ibada hii, Roho yako Mtakatifu aanze pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Watoto wazuri, neno letu linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Tusome katika jina la Bwana. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, A Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayemtuma kwake, nawe utasema kila neno nitakaokuamuru. Usiogope kwa sababu hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tumkaribishe Mwalimu Isabela kwa ajili atusimulie simulizi yetu ya leo. Karibu mwalimu.
Watu wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Leo tumemsikiliza Mwalimu Tony ametusomea somo la leo ambalo linamhusu Yeremia. Lakini pia nataka niwaulize watoto wazuri, tunakumbuka Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani linalomhusu nani? Jumapili iliyopita tujifunza habari za mtu anaitwa Nikodemu. Nikodemu alimuuliza Bwana Yesu kama ametoka kwa Mungu. Bwana Yesu akamjibu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akashangaa sana, akamwambia, mimi mtu mzima kweli tena nizaliwe niingie tumboni mwa mama yangu halafu nizaliwe tena? Bwana Yesu akamwambia, hapana, wewe imekupasa uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Kuzaliwa kwa maji ni pale tunapopata ubatizo. Tumebatizwa watoto wazuri. Nani hajabatizwa? Wote tumebatizwa. Na pia kwa Roho ni pale tunapolisikiliza neno la Mungu, kama ambavyo tunakuja kama leo tunavyosikiliza pia hili neno la Mungu. Lakini Yesu pia akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tumekumbuka somo la Jumapili iliyopita. Sasa tuangalie somo la leo, tusikilize somo la leo la mtu aliyeitwa Yeremia. Somo letu linasema Mungu ampa mamlaka Yeremia. Yeremia alikuwa mtoto kama sisi tulivyo watoto. Alikuwa na umri wa miaka 11. Lakini umri ule wa miaka 11 Mungu akataka awe anahubiri. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yeremia, nimekuchagua kuwa manabii ukalihubiri neno langu. Yeremia akamwambia Mungu, nawezaje kuhubiri neno lako wakati mimi ni mtoto mdogo? Mungu akamwambia, hapana, usiseme we ni mtoto mdogo, lakini mimi nitakufanya wewe, yale utakayoyahubiri yatakuwa yakitoka kinywani mwangu na watu watasikiliza. Yeremia akatii sauti ya Mungu, akamsikiliza Mungu na kweli akakubali kuhubiri neno la Mungu. Akaanza kuhubiri Na watu wakamsikiliza. Mnajua watu wanaohubiri, umewahi kumuona nani akihubiri neno la Mungu? Na tumewahi kumuona mchungaji pale madhabahuni, tumewahi kuona mikutano ya Injili watu wakihubiri. Basi Yeremia pamoja na kwamba alikuwa mtoto wa miaka 11, lakini bado aliweza kuhubiri na watu wakamsikiliza. Na hii inatufundisha kwamba tutii sauti ya Mungu. Mungu akikupa maelekezo unapaswa kuyatii. Basi tutaimba wimbo ambao unatuonyesha sisi watoto wadogo jinsi ambavyo tunaweza kusikiliza neno lake. Watoto wazuri, baada ya kusikia somo letu kumhusu Yeremia, sasa nitawakaribisha walimu tuimbe wimbo mzuri unaohusu sisi watoto, na sisi wenyewe pia tuimbe wimbo huo kwa furaha unaotufundisha kumtegemea Mungu. Karibuni walimu. Watoto wazuri, baada ya kujifunza somo la Yeremia, sasa hebu tuimbe wimbo wetu mzuri ambao pia unatufundisha kuhusu somo letu hili. Mimi
Ni mtoto mdogo tu na nguvu sinayo, nataka kwenda mbinguni na njia sijui, nitapotea kabisa katika makosa, usiponisaidia Mwokozi, e Yesu.
Watoto wazuri, huo ndio wimbo wetu. Sasa tumsikilize Mwalimu Claudia atuulize maswali kuhusu somo la leo.
Watoto wa Yesu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Mpo tayari kwa maswali? Maana wengine wakisikia maswali wanaogopa, wanatetemeka. Msiogope maswali, watoto wazuri. Somo mmelisikia, mlitulia, mkalisikiliza vizuri. Kwa hiyo najua majibu yote mnayo. Tena hamna hata mtoto mmoja atakosa. Wote watapata majibu vizuri, maana mwalimu amewapa somo zuri sana la leo, somo ambalo lilikuwa linasema Mungu ampa mamlaka Yeremia. Somo ambalo linasemaje? Mungu ampa mamlaka Yeremia. Yaani Yeremia amepewa mamlaka na Mungu. Naanza na maswali sasa. Swali la kwanza linasema, Mungu alimwambia Yeremia asifanye nini? Mungu alimwambia Yeremia asifanye nini? Yaani wakati Mungu anampa mamlaka Yeremia, alimwambia Yeremia asifanye nini? Asikimbie, asitetemeke, asiogope. Wewe umesikiliza neno, jibu lake unalo. Mungu alimwambia Yeremia asifanye nini? Swali letu la pili linasema, Yeremia alipewa mamlaka akiwa mtu mzima ama alikuwa bibi, alikuwa babu, au alikuwa mtoto, au alikuwa nani wakati anapewa mamlaka? Wakati Mungu anampa mamlaka ya Yeremia, Yeremia alikuwa mtu mzima, mtoto, bibi au babu? Jibu unalo kwa sababu ulikuwa unasikiliza. Swali letu la tatu la leo linasema, je, katika hadithi hii tunajifunza nini? Katika hadithi hii ambayo Mungu amempa mamlaka Yeremia, tunajifunza nini? Tunajifunza Mungu ana upendeleo? Tunajifunza Mungu anaangaliaga warefu na wafupi? Au tunajifunza Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote anayetii bila kujali umri? Jibu unalo kwa sababu ulikuwa unasikiliza. Watoto wazuri na wapenda, natumaini majibu yote niliowauliza mmepata vizuri kwa sababu mlikuwa mnasikiliza vizuri. Muendelee kusikiliza neno la Mungu, muendelee kusoma Biblia na kumpenda Bwana, kwa sababu Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kama ulikuwa hujasikiliza somo la leo, ina maana maswali utakuwa umekosa. Mwambie baba, mwambie mama, mwambie mlezi wako, yeyote uliye naye hapo nyumbani, akusomee tena neno la leo ambalo linatoka Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 10 ili uweze kujibu hayo maswali. Nitarudia tena maswali. La kwanza, Mungu alimwambia Yeremia asifanye nini? La pili, Yeremia alipewa mamlaka akiwa mtu mzima ama? Na la tatu, je, katika hadithi hii tunajifunza nini? Asanteni watoto wazuri, nawapenda sana.
Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kujifunza somo letu la watoto kuanzia darasa la kwanza na kuendelea. Bwana wakaribisha sana tusikilize somo letu la leo ambalo linahusu Yesu ajitambulisha kwa Yohana. Somo hili la Yesu ajitambulisha kwa Yohana linatoka Mathayo mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 10. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 10. Kabla sijasoma, basi naomba kwanza tumshukuru Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nashukuru Baba kwa kuwa ni mwenye huruma na mwenye upendo, umeweza kutulinda na kutuongoza sisi watoto, umetupa afya njema. Tunajiweka mikononi mwako tena katika saa hii, tusikilize neno lako ambalo tutafundishwa na walimu wetu. Katupe ufahamu wa kutambua neno hili likatufae katika maisha yetu ya kila siku hata tutakapokuwa watu wazima. Tunaomba Baba ukatuongoze katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen. Watoto wazuri, sasa tusikilize somo hili ambalo nimesema ni Yesu ajitambulisha kwa Yohana, ambalo nimesema linatoka Mathayo 11 mstari wa 2 mpaka wa 10. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wanao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka na kuona unabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya. Basi hili ndilo neno kutoka Mathayo ambalo linamhusu Yesu ajitambulisha kwa Yohana. Namkaribisha Mwalimu Toni aweze kutuelezea habari za Yohana. Mwalimu Toni, karibu.
Watoto wazuri, ni matumaini yangu mmesikia somo kutoka Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 10. Sasa watoto wazuri, naomba niulize swali kabla sijaanza kuelewesha hii habari. Mmewahi kusikia kuhusu gereza? Umewahi kuona mtu ameambiwa au amehukumiwa kwenda gerezani? Je, mtu anapoenda kwenda gerezani anakuwa na hali gani? Anakuwa katika hali ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana akawa na kosa au asiwe na kosa, lakini anahukumiwa kwenda wapi? Gerezani. Na mnajua kabisa gerezani kuna kuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi katika somo letu. Somo letu linatuambia Yesu ajitambulisha kwa Yohana. Sasa hapa tunaona Yohana aliuliza swali kwa wanafunzi wake. Tukisoma mstari wa 2 tunaambiwa Yohana alipokuwa gerezani aliwatuma wanafunzi wakamuulize Yesu kwamba wewe ndiye yule ajaye au tunayemtazamia? Bwana Yesu akamwambia Yohana kwamba Yohana aangalie ishara. Aangalie nini? Ishara. Mnajua maana ishara jamani? Ishara kwa mfano hapa naongea. Je, nisipoongea nikikaa hivi manake nimetulia, si ndio hivyo eh? Au kuna mtu mwingine hasikii. Umewahi kuona kuna watu ambao hawasikii? Kwa mfano anaongea kwa ishara, anaongea kwa, umewahi kuziona vile? Hiyo ndo nini? Ishara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile ishara Bwana Yesu ni ishara gani alikuwa anamzungumzia Yohana azione? Ni zile za kuambia hapa katika mstari wa 5, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu wanapona magonjwa, kwamba akiona ile ishara Yohana ataamini kile alichokuwa anaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Kwa hiyo hebu tuangalie kwanza mstari wetu wa moyo. Tufungue kitabu kinaitwa Kutoka sura ya 3 mstari wa 14a. Kutoka sura ya 3 mstari wa 14a. Na ni matumaini yangu mmepata mtoto wazuri eh? Kutoka sura ya 3 mstari wa 14a unasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Tuseme wote, turudie wote kwa pamoja, turudie wote kwa pamoja. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Turudie tena. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Twende tena kwa mara nyingine. Sasa hivi sasa mimi nitakaa kimya, mseme wenyewe. 1 2 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 14a. Twende 1 2 3. Mungu. Vizuri sana watoto wazuri. Sasa katika huu mstari tunaona yako maneno manne. Mungu anamwambia Musa. Mungu anamwambia nani? Musa. Kwamba mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu yuko siku zote katika maisha yetu. Mungu yuko siku zote katika maisha yetu. Mungu ukimuhitaji yuko siku zote katika maisha yako.
Ila tu anataka ufuate maagizo yake. Ila tu anataka ufuate nini? Maagizo yake. Agizo la kwanza, kila siku tunasema agizo la kwanza katika maandiko ni kusoma neno la Mungu, ni kusoma neno la Mungu. Je, niulize tena swali watoto wazuri. Wangapi wanasoma neno la Mungu kila siku? Wangapi wanaamka, akiamka anamkumbuka Mungu. Anapokula anamkumbuka Mungu. Anapoenda chooni anamkumbuka Mungu. Anapoenda barabarani, anapotembea anamkumbuka Mungu. Hayo ndo maagizo ya Mungu anaposema mimi niko ambaye niko. Maana yake yeye yuko siku zote, lakini anakuangalia wewe unavyomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, turudi katika neno kuu. Yesu aliposema atajua kwa ishara, wewe hapo ulipo, hapo nyumbani ulipo, ni ishara zipi umeziona ambazo Yesu amekutendea? Ni ishara zipi umeziona ambazo Yesu anakuonesha katika maisha yako? Na saa ingine umeona lakini umepuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia kwamba kama alivyomwambia Yohana, utajua kwa ishara yangu. Saa ingine unakuwa unajisikia kitu moyoni, unasikia moyo unauma sana, unakuhimiza ufanye kitu fulani, lakini unapuuzia. Kwa sababu tu unapuuzia, kwa sababu tu haujamtanguliza Yesu. Ndio maana niliposema kwamba wangapi wanaomba kila saa kila wakati, nilikuwa namaanisha unapoomba kila saa kila wakati, utakapoipata ishara ya Mungu, Mungu atakupa nafasi ya kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetumaini yangu neno la leo limekaa moyoni mwako. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, kama Musa alivyoambiwa, Mungu yuko siku zote ndani ya maisha yetu. Cha kwanza tuzingatie kusoma neno la Mungu kila wakati, na cha pili maombi. Usikome kuomba ili Mungu aweze kujidhihirisha ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwamini Yesu, tukimwamini Yesu, nimesema tukimwamini nani? Yesu. Hamna kitu kitakuwa kigumu ndani ya maisha yako. Hamna kitu kitakuwa kabisa kigumu katika maisha yako. Yaani utakuwa na raha. Utakuwa na nini? Na raha. Utakuwa na nini? Na raha. Utakuwa na nini? Embu tuimbe kidogo. Kabla sijaendelea, embu tuimbe kidogo. Tuimbe wimbo namba 72. Namkaribisha Mwalimu Claudia kwa ajili ya maswali yetu.
Watoto wazuri, hamjambo? Watoto wa Yesu, hamjambo? Mmesikiliza somo letu la leo vizuri? Natumaini mmelipenda na mmelisikiliza. Somo letu la leo lilikuwa linasema Yesu ajitambulisha kwa Yohana. Leo tumejifunza Yesu ajitambulisha kwa nani? Kwa Yohana. Somo lilikuwa zuri, lilikuwa zuri sana. Sasa nimekuja na maswali. Nimekuja na nini? Nimekuja na maswali. Mimi napenda maswali kwa sababu nikifundishwa kitu alafu nikaulizwa maswali nikayajibu nikapata zote 100 kwa 100, ina maana lile somo nimelielewa vizuri sana. Yaani hata nikilala nikiamka usingizini nikiulizwa somo lilikuwa nini, najibu faster, nasema Yesu ajitambulisha kwa Yohana. Yaani ninakuwa sina uoga, maswali nimejibu, nimeelewa. Na ili uelewe maswali ujibu vizuri, inakupasa wakati mwalimu anafundisha uwe umetuliza akili yako yote, inamsikiliza mwalimu, ndo utaweza kuelewa vizuri na hata maswali ukajibu vizuri. Sasa kama nilivyowaambia, nimekuja na maswali. Swali langu la kwanza, mpo tayari? Swali la kwanza linasema, kwa nini Yohana alitaka Kufahamu kuwa Yesu ndiye Masihi? Nyinyi si watoto wakubwa, mnasoma shule ya msingi, andikeni maswali hayo. Daftari lako na kalamu unayo, andika maswali. Swali letu la kwanza linasema, kwa nini Yohana alitaka kufahamu kuwa Yesu ndiye Masihi? Huyu Yohana huyu alitaka kufahamu kwa nini Yesu ndiyo Masihi. Mmefundishwa, andika hapo, jibu swali. Swali letu la pili. Mpo tayari kwa swali la pili, watoto wazuri? Msiogope maswali, maswali haya sio magumu, si mmejifunza? Swali letu la pili linasema, zitaje ishara Yesu alizomwambia Yohana anazitenda. Kuna ishara Yesu alimwambia Yohana kwamba anazitenda. Zitaje, ziandike hapo kwenye daftari lako, jibu swali la pili. Swali letu la tatu, watoto wazuri. Swali la ngapi? La tatu. Swali la tatu linasema, je, mstari wa moyo unatoka wapi? Kwani kawaida mstari wa moyo unatokaga wapi? Kwenye Biblia. Sasa unatoka kitabu gani na mstari wa ngapi? Ndio hapo utuambie, ujibu hilo swali kwamba mstari wa moyo unatoka wapi katika Biblia yako. Mwalimu aliwaambia mstari wa moyo unatoka wapi? Mlisikiliza? Safi kabisa. Na je, unasemaje? Ukishafungua Biblia yako pale unapotoka, unausoma, unasemaje? Na mstari wa moyo unatakiwa ushike, ukae nao, huo unaukumbuka, unautaja mara kwa mara mstari wa moyo. Kwa hiyo unatoka wapi na unasemaje? Leo nina maswali manne, nakuja swali la nne la mwisho. Mpo tayari na yale mengine mmeandika vizuri? Swali la nne linasema, umejifunza nini katika somo la leo? Yaani hapo ndio utaniandikia vizuri kwenye daftari lako maelezo yote ya somo la leo ulilojifunza. Sawa watoto wazuri? Maswali nimewatajia maswali manne. Labda kama wakati nasoma haukuwahi kuandika vizuri, nitayarudia tena ili kusudi twende pamoja. Swali la kwanza, kwa nini Yohana alitaka kufahamu kuwa Yesu ndiye Masia? Kwa nini Yohana alitaka kufahamu kuwa Yesu ndiye Masia? Swali la pili, zitaje ishara Yesu alizomwambia Yohana anazitenda. Zitaje ishara Yesu alizomwambia Yohana kuwa anazitenda. Swali la tatu linasema hivi, je, mstari wa moyo unatoka wapi na unasemaje? Mstari wa moyo unatoka wapi na je, unasemaje? Swali la nne na la mwisho linasema hivi, umejifunza nini katika somo la leo? Sasa hapo tutawapata wale waliokuwa wanacheza cheza. Maana ukiuliza umejifunza nini hawana jibu. Umejifunza nini katika somo la leo? Watoto wazuri, hayo ndio maswali yetu ya leo. Lakini pia napenda niwakumbushe kitu kimoja, watoto wazuri. Unapokaa tayari kusikiliza somo, na hasa kusikiliza somo la neno la Mungu, unatakiwa unapokaa uhakikishe una vitu vifuatavyo. Unatakiwa uwe na kitabu chako cha Tumwabudu Mungu Wetu. Yaani ukisikia kipindi tu cha neno la Mungu, chukua kitabu, weka tayari. Unatakiwa uwe na Biblia yako. Unapokaa tu kusikiliza neno la Mungu, uwe na Biblia yako. Kwa sababu mwalimu atakwambia fungua hapa, fungua hapa, fungua mstari, fungua kitabu hichi, alafu wewe una Biblia unafanyaje? Unatakiwa uwe na Biblia yako. Kingine, unatakiwa uwe na daftari lako ambalo unaandika masomo yako yote unayofundishwa.
Sasa kwa mfano mimi sasa hivi nimesema andika maswali, wewe huna daftari, utaandika wapi? Sasa kama leo ulisahau, Jumapili ijayo hakikisha unalo daftari. Mwalimu akisema nimekuja na maswali, unafungua daftari lako haraka, unaanza kuandika maswali yako. Pia unatakiwa uwe na kalamu yako. Unaposikiliza neno la Mungu, masomo mazuri yanatoka kwenye kitabu cha Mungu, unaandika. Kitu unachoona kimekugusa sana, unaandika, unaandika. Siku ukikaa umetulia, unachukua daftari lako, unafungua, unaanza kusoma notes zako kama vile unavyofundishwa shuleni. Kuna watu wanaenda shuleni bila daftari, bila kalamu. Ukija kwenye somo la Mungu, usiache Biblia, usiache daftari, usiache kitabu cha nyimbo na usiache kalamu. Mmeelewa watoto wazuri eh? Basi mjibu hayo maswali niliyowapa. Jumapili ijayo tutakutana tena muda na wakati kama huu. Ninawapenda sana na mbarikiwe sana. Maswali mmeshajibu, si ndio? Sasa namkaribisha Mwalimu Isabela. Mwalimu Isabela atakuja kuhitimisha somo. Sikiliza vizuri, unaweza ukapatia majibu hapo hapo kama ulikuwa hujapata majibu vizuri. Karibu Mwalimu Isabela.
Watu wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumemsikiliza Mwalimu Tony ametufundisha habari za Yohana, lakini pia Mwalimu Claudia ametufundisha na kutuuliza maswali ambayo nadhani tumeshayaandika kwenye madaftari yetu. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutasahihisha na kujua nani alisikiliza vizuri somo letu la leo. Lakini mimi kwa kumalizia, nataka tu niseme kwamba katika somo hili tumefundishwa kwamba kusoma neno la Mungu kila siku. Tunapaswa kila siku tusome neno la Mungu. Iwe unakwenda shule, amka asubuhi usome neno la Mungu. Lakini pia kuomba na kushukuru siku zote. Hakikisha unaomba na unashukuru pia mbele za Mungu kwa sababu amekulinda, na asubuhi unapokwenda shuleni pia unapaswa umuombe ili utembee naye. Lakini pia natakiwa tujifunze kumtegemea Mungu katika maisha yetu yote. Maisha yetu yote tumtegemee Mungu bila kumtegemea mtu mwingine yeyote. Sisi watoto, Mungu yuko pamoja nasi siku zote. Popote tulipo, Mungu yupo. Iwe nyumbani, iwe shuleni, kwenye michezo, hata tunapocheza tupo na Mungu, na ndio maana anatulinda. Kwa hiyo kama alivyosema kwenye mstari wa moyo, mimi nipo ambaye nipo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba popote tunapokuwa Mungu yupo. Tunapaswa tutambue kuwa tukimwamini, kukubali kufanya kazi ambazo Yesu ametuagiza, basi atatupa nguvu na ishara za kutenda mambo makuu. Mambo makuu ni kama vile unapokuwa shuleni, mwenzako ameumwa, kwa sababu na wewe unaamini kwamba uko pamoja na Mungu, ukimuombea basi atapona. Tukiwaombea walimu wetu, Mungu atawezesha ili tuweze kujifunza na aweze kutufundisha yale yatupasayo. Lakini pia kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, tunapaswa pia tuwaombee wazazi wetu katika njia itupasayo ili tuweze kumtegemea Mungu. Basi watoto, kwa kumalizia, tumshukuru Mungu, tufumbe macho, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nawashukuru Baba hata kwa neno hili ambalo tumelisikia, ambalo linadhihirisha kuwa wewe uko pamoja nasi. Tunakutegemea Baba yetu wa mbinguni kuwa sisi kama watoto popote ulipo nasi tutakuwepo, nasi tulipo wewe utakuwa pamoja nasi. Tunaomba ukaendelee kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku, tukutegemee wewe kila siku. Tuamini kwamba wewe ndiye ambaye upo, tusitegemee nguvu za mwanadamu wala kitu kingine chochote. Tunakabidhi mikononi mwako tukiomba haya yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen.
Watoto wazuri, tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tunakaribisha tena Jumapili ijayo kwa kipindi kingine. Asanteni kwa kutusikiliza.